Nadhani sekta ya wanamuziki na sanaa kwa jumla imeathirika na hali ya uchumi vile ilivyo, kwa maana sera ambazo zinaangazia sekta zingine za uchumi vile vile zinaathiri hali ya biashara katika muziki. Na vile mimi husema mara kwa mara, lazima tujue kwamba muziki ni bidhaa, ni bidhaa, muziki ni biashara, muziki ni ajira. Na kwa hivyo haukuzwi peke yake. Kuna mazingira ama ecosystem ambayo inaelekeza aidha ufanisi ama kutofanikiwa kwa wanamuziki. Na kwa hivyo hali ya uchumi ikiwa mbaya, biashara ambazo hutumia muziki zikiwa hazitumii vile inatakiwa, hali ya kibiashara ikiwa mbaya, kwamba wanamuziki hawezi wakakuza zile talanta zao na wakachangia kutunza nyimbo kwa maana gharama iko juu, mambo yale yanaathiri. Lakini tuseme kwa jumla pia tumeona mafanikio makubwa sana. Kile ambacho tumefanya kama shirika la Music Copyright Society of Kenya ni kuhakikisha kwamba tumeungana na mashirika mengine ya kibinafsi na serikali kuweka mikakati na vile vile sheria ambazo zitatutoa katika hali ambayo tuko tukielekea mbele. Muziki utambulike kama bidhaa, muziki utambulike kama product ambayo unaweza peleka sokoni na ukauza. Na unaiuzaje? Wakati mtu anapofanya biashara, iwe ni ya hoteli, ni ya matatu, iwe ni biashara yoyote ile ambayo anatumia muziki, ama kuna ile sherehe, event yoyote ile, na lazima muziki utumike ile event iendelee ama ile biashara iendelee. Lazima tuwahamasishe wajue kwamba wanatakiwa kulipa ule muziki. Vile vile wale wenye mitandao ambao zile platforms kama vile Meta, ambayo ilikuwa Facebook, kama vile YouTube, kama vile Instagram, hizo zote vile vile lazima kuwe na sera na sheria ambazo zitahakikisha kwamba muziki ukitumika kule zinalipia mashirika ya utangazaji na kadhalika. Kwa hivyo kuhamasisha na kuungana na wale washikadau wengine kuwa na sera madhubuti kutasaidia kuelekea mbele, na umeona juhudi ambazo zimefanywa mwaka uliopita wa 2024. Nadhani ndio ulikuwa mwaka ambako mikakati bora zaidi ya kukuza vipawa vya wanamuziki na sanaa kwa jumla katika nchi ya Kenya ulifanyika. Rais mwenyewe ameongoza katika kampeni hii kuhakikisha kwamba amezungumza na wale wasimamizi wa wale mashirika yanaoongoza mitandao. Ametembea hata kule Marekani, kumekuwa na mahusiano hata na mashirika ya kibinafsi ya nchi za ng'ambo, na zile tech companies ambazo zina operate katika nchi ya Kenya zimehamasishwa.